Kila binadamu anapozaliwa, wanaomzunguka wanayo furaha kupokea kitu chema, yaani kutambua namna ambavyo ataishi maisha mazuri, furaha na kukua kama ilivyo desturi ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Stori ya hii leo itakuwa ya kushangaza kidogo na ya kuhuzunisha, lakini yenye kukupa hisia tofauti ya kuongeza imani ya kile ambacho unakipenda, kile ambacho unakifuatilia na yale maisha ambayo unayatamani kuishi. Stori hii inamuhusu Bwana Paul Alexander. Alipokuwa na umri wa miaka 6 pekee, bwana huyu alipooza maisha yake yote, na leo ana umri wa miaka 74 na ni mmoja ya watu wa mwisho duniani bado wanatumia pafu la chuma. Lakini baada ya kunusurika mlipuko mmoja mbaya, hakutarajia kujikuta akitishiwa na mwingine. Majira ya joto ya mwaka 1952 yalikuwa ya moto sana hata kwa viwango vya Texas, siku ya 25 juu ya sentigredi 30. Siku za baridi hazikuwa baridi sana, lakini katika jimbo lote mabwawa ya kuogelea yalifungwa, sinema pia na baa na vichochoro vya bowling vyote vilifungwa. Miji na barabara zote zilimwagwa dawa ya kuua wadudu ya DDT. Kufikia sasa maafisa wa afya walifahamu kwamba mbu hawakueneza ugonjwa huo, lakini ilibidi waonekane wanafanya jambo fulani. Hakuna kilichoonekana kufanya kazi wakati majira ya joto yalipoendelea idadi ya kesi. Siku moja mnamo Julai, katika kitongoji tulivu cha Dallas, mvulana wa miaka 6 anayeitwa Paul Alexander alikuwa akicheza nje kwenye mvua ya kiangazi. Hakujisikia vizuri, kichwa pamoja na shingo yake vilikuwa vikiuma. Akiwa ameacha viatu vyake vilivyojaa matope uani, aliingia jikoni bila viatu. Ghafla alianguka. Mama yake aliinua uso wake na kuugusa, ndipo alipomuona Alexander ana homa na alishtuka. Ilimfanya akimbie na kushika viatu vyake, kisha akamwamuru alale. Paul alitumia siku ya kwanza kwenye kitanda cha wazazi wake, akijaza vitabu vyake vya kuchorea vya Roy Rogers, lakini hata homa yake ilipozidi kupanda na maumivu makali yakiendelea kuongezeka katika viungo vyake, daktari wa familia aliwashauri wazazi wake wasimpeleke hospitali. Ilikuwa wazi kwamba alikuwa na polio. Katika siku chache zilizofuata, hali ya mvulana ilizidi kuwa mbaya. Siku ya 5 baada ya kuingia jikoni bila viatu, Paul hakuweza tena kushikilia kalamu ya rangi aliyokuwa akiitumia mwanzo, kuzungumza, kumeza au kukohoa. Wazazi wake walimkimbiza katika hospitali ya Parkland, ingawa wafanyakazi walikuwa wamefunzwa vyema na kulikuwa na wadi maalum ya polio. Hospitali ilizidiwa sana wakati huo. Kulikuwa na watoto wagonjwa kila mahali na hakuna mahali pa kuwatibu wote. Mama Paul alimshika mkononi mwake na kungoja. Mvulana huyo alipoonwa na daktari, hatimaye mama yake aliambiwa kwamba hakuna la kumfanyia. Paul aliachwa kwenye barabara ya ukumbi akipumua kwa shida. Angelikufa endapo daktari mwingine asingetaka kumhudumia. Daktari huyo wa pili alimnyanyua akakimbia naye hadi kwenye chumba cha upasuaji na kumfanyia tracheotomy ya dharura ili kunyonya msongamano kwenye mapafu yake ambao mwili wake ulipooza haungeweza kuhama. Siku ya tatu baadaye Paul aliamka. Mwili wake ulikuwa umefungwa kwenye mashine ambayo alipumulia na kuhema. Hakuweza kusogea, hakuweza kuzungumza, hakuweza hata kukohoa, hakuweza kuona kupitia madirisha yenye ukungu ya hema ya mvuke, kofia ya vinili ambayo iliwekwa hewa karibu na kichwa chake, na alidhani amefariki. Hema lilipoondolewa, alichokuwa akikiona ni vichwa vya watoto wengine, miili yao ikiwa ndani ya mitungi ya chuma. Wauguzi waliovalia sare nyeupe zilizokauka na kofia zikielekea katikati yao. Miezi 18 iliyofuata ilikuwa mateso kwa Paul. Ingawa hakuweza kuzungumza kwa sababu ya mashine za kupumulia, aliweza kusikia vilio vya watoto wengine kwa nguvu na maumivu. Alilala kwa masaa mengi kwenye taka zake mwenyewe kwa sababu hakuweza kuwaambia wafanyakazi alihitaji kusafishwa. Paul alipona kutokana na maambukizi ya awali, lakini polio ilimwacha akiwa karibu kupooza kabisa kuanzia shingoni kwenda chini. Mnamo mwaka 1954, Paul alipokuwa na umri wa miaka 8, mama yake alipigiwa simu na mtaalamu wa tiba ya viungo ambaye alifanya kazi na March of Dimes, shirika la misaada la Marekani lililojitolea kutokomeza polio.
Miezi ya Paul katika wodi ya wagonjwa wa polio ilimwacha na hofu ya madaktari na wauguzi, lakini mama yake alimtuliza na hivyo mtaalamu Sullivan akaanza kumtembelea mara mbili kwa wiki. Sullivan alifanya mpango wa kujua nini ugonjwa wake, ikiwa angeweza kupumua bila mashine ya kupumulia iliyotengenezwa na chuma kwa dakika 3. Alimpa zawadi ya mbwa, kitu ambacho kingemfanya ajisikie mwenye faraja. Ilimchukua Paul mwaka mmoja kujifunza kufanya hivyo, ila mwisho wa yote alishinda vita hivyo na kupata mbwa wake. Ingawa bado alihitaji kulala kwenye mfumo wa upumuaji kila usiku, Paul hakuweza kupumua alipokuwa amepoteza fahamu. Hakusita na kuendelea kupambana na maisha yake. Akiwa na umri wa miaka 21 alikuwa mtu wa kwanza kuhitimu kutoka shule ya upili ya Dallas bila kuhudhuria darasani. Aliingia katika chuo kikuu cha Methodists Kusini huko Dallas baada ya kukataliwa mara kwa mara na wasimamizi wa chuo kikuu, kisha katika shule ya sheria katika chuo kikuu cha Texas huko Austin. Kwa miongo kadhaa Paul alikuwa wakili huko Dallas na Fort Worth, akiwakilisha wateja kortini katika suti ya vipande vitatu na kiti cha magurudumu kilichorekebishwa ambacho kilishika mwili wake uliopooza wima. Wakati ambao watu wenye ulemavu hawakuonekana mara kwa mara hadharani, sheria ya Wamarekani wenye ulemavu ambayo ilipiga marufuku ubaguzi haingepitishwa hadi mwaka 1990 Paul alipoonekana. Akiwa na umri wa miaka 74, kwa mara nyingine tena amefungwa kwenye mapafu muda wote. Ni mtu mwingine zaidi, mmoja tu nchini Marekani ambaye bado anaitumia mashine hiyo. Mtu wa mwisho kutumia mfumo huo nchini Uingereza alikufa mnamo Disemba mwaka 2017 akiwa na umri wa miaka 75. Hakuna mtu aliyetarajia mtu ambaye alihitaji mfumo huo kuishi muda mrefu hivyo. Kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Alexander ni kweli ni mmoja wa watu wa mwisho kuishi duniani leo, ama hadi leo bado yumo ndani ya pafu la chuma. Kitabu cha rekodi ya Guinness hata kiliweza kumtambua kwa kutumia muda mrefu zaidi ndani ya pafu la chuma. Wewe una mtu gani wa kumotivate? Una jambo gani la kufanya dunia ijue kwamba upo? Acha comment yako hapo chini. My name is Gina TZA. Story hii imeandaliwa na DD Ben.